الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفا، وبعد. إلهي أستحي أن أسألك فأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت؟ فإن كان لذنوبي حد وغاية، فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, maashara almuslimin, jana tulianza darasa yetu na tukasema darasa tutaendelea na vitu viwili. Kitu cha kwanza tutaendelea na qasasul anbiya, visa vya mitume alayhimus salam, na kitu cha pili tutaendelea na sira ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na leo inshallah tutaendelea na kisa ya awwalul insani, binadamu ya mwanzo kabisa aloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ala wa huwa Sayyiduna Adam alayhi salam, nayo si mwingine ni baba yetu Sayyiduna Adam alayhi salam. Sayyiduna Adam yeye ndiyo binadamu wa kwanza kabisa aloumbwa na Allah jalla jalalu katika ulimwengu kama huu. Lakini tunaposoma kisa ya Nabii Allah Adam, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza kisa ya Nabii Allah Adam, dhakara ma'ahu alamain, ametaja pamoja na kisa ya Nabii Allah Adam ulimwengu mbili, yani bimaana kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam, Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu mbili. Ulimwengu wa kwanza ikawa ni alamul malaika, ni ulimwengu wa malaika, yani bimaana ulimwengu wa malaika ilitangulia kabla ya alalamul bashar, kabla ya ulimwengu wa binadamu. Na ulimwengu wa pili ni ulimwengu wa alamul jinni, ulimwengu wa majini, yani bimaana hata majini walitutangulia sisi binadamu. Baada ya majini ndio tukaumbwa sisi binadamu. Na ulama wakasema alamul uqalau au alamul uqalai thalathatun, ulimwengu ya wenye akili ni tatu. Ulimwengu wa kwanza ni alamul malaika, ni ulimwengu wa malaika. Malaika wameumbwa na Allah filhali wana akili, wanayo akili lakini hawana shahawa. Ndo ikawa malaika Mwenyezi Mungu Subhana, kama tulivyoelezewa katika vitabu, khalaqahum, amewaumba minan nur, yani kutokamana na nuru. Kwa ufupi wao ni jismaniyatun nuraniya, ni mwili, yani ni kiwiliwili ya nuru. Ikawa malaika walipoumbwa wanayo akili lakini hawana shahwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu amewasifu ndani ya Qur'ani malaika kwamba wao hawafanyi chochote ila kile walichoamrishwa, wala yaasuna Allaha, wala hawamwasi Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa shahawa kutokamana na mwili wao. Na ulimwengu wa pili ni alamul jinn, na malaika ni ulimwengu wa majini, na majini wameumbwa kutokamana na moto, na wao wanayo shahwa na wanayo akili. Ikawa sasa ile shahwa waliokuwa nayo inawapelekea waende wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulimwengu wa tatu ni alamul insi, ni ulimwengu wa binadamu, na binadamu pia wanayo akili na vile vile wanayo shahwa. Ndiyo mara nyingine sisi tunateleza, tunafanya ibada, na vile vile kuna wakati tunakwenda kumuasi Allah kwa sababu akili tuko nayo na shahwa tuko nayo. Sasa ilikuwa hii ni mukaddima, lazima tutaje kabla ya kuumbwa binadamu waliumbwa malaika na wakaumbwa majini, ndiyo sisi tukawa ni viumbe watatu ambao kwamba amewaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo maudhui yetu ni kuzungumza kuumbwa kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Na ulama wanasema kuumbwa Nabii Allahi Adam, yani Nabii Allahi Adam marra ala sab'ati marahila, amepita kwenye marahili saba. Bimaana Nabii Allahi Adam katika kuumbwa amepita kwenye steji saba. Na ajabu, kila steji ikiwa ni ya kwanza, ni ya pili, mpaka ya saba, Mwenyezi Mungu kila steji amelitaja ndani ya Al-Qur'anul Karim. Steji ya kwanza ulama wanasema ni marhalatun turabia, ni marhala ya mchanga. Yani bimaana Nabii Allahi Adam kwanza alipitia marhala ya mchanga, aliumbwa na mchanga. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria ndani ya suratu Ala Imran pale aliposema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Inna mathala Isa, hakika mfano wa Nabii Allahi Isa inda Allahi, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali Adama, ni kama mfano wa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Yani Nabii Allahi Adam na Nabii Allahi Isa katika kuumbwa watu wawili kama hawa wamefanana. Nabii Allahi Adam ameumbwa hana baba hana mama. Nabii Allahi Isa alayhi salam ana mama lakini hana baba. Utaona maumbile yao kidogo au katika kuumbwa wao wamefanana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama, lakini mahalu shahidi ni wapi? Khalaqahu min turabin, Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Allahi Adam kutokamana na mchanga. Hii ndio mahalu shahidi kwamba Nabii Allahi Adam amepitia marhala kama hii, marhalatun turabia, marhala ya mchanga. Na marhala ya pili ambayo au kabla ya marhala ya pili, kwanza kuna jambo ambalo ni muhimu tulieleze, kama alivyosherehesha marhala kama hii ya aturabia, marhala ya mchanga, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abu Daud kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alisema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu atukusheo, khalaqa Adama, amemuumba Nabii Allahi Adam min qabadatin qabadaha min jami'i al-ardi, yani kutokamana na teko ambayo kwamba ameliteka Mwenyezi Mungu kutokamana na ardhi yote. Yani bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomuumba Nabii Allahi Adam hakwenda akachukua mchanga ya sehemu moja peke yake, nao yani alikwenda akachukua mchanga kutokamana na kila sehemu ya ardhi. Na hapa kidogo tuashirie, haina maana kwamba Mungu Mola alizunguka akaenda ardhi hii akatoka akaenda ardhi nyingine. Hii ni mifano tunapigiwa sangine katika ilmu ya balagha.
Masala yani ilmu al-majaz, masala ya majaz. Mfano mtu akikwambia bana al-amiru al-madinata, amejenga amiri mji, maana yake hakujenga yeye, walojenga ni serikali yake. Mfano kama leo tukisema mashallah, mfano ala sabili lmithal, Uhuru amejenga Kenya bana, lakini waliojenga Kenya sio Uhuru, waliojenga ni serikali yake. Na hapa hapa mfano wake ni huo huo kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Allahi Adam min qabdatin, kutokamana na teko, qabadaha, ameliteka Mwenyezi Mungu min jamii al-ardhi, kutokamana na ardhi yote, yani kila sehemu ya ardhi Mwenyezi Mungu akaenda akachukua mchanga, bimaana waliotumwa labda ni malaika, lakini sisi tutafsiri hivyo. Kisha Mtume akaendelea akasema, fajaa banu adama, wakaja hawa bani Adam ambao kwamba ni sisi, ala qadri al-ardhi, kulingamana na ile kiasi ya ardhi, jaa minhum al-ahmaru, wakaja miongoni hao hao binadamu, wakaja wengine ni wekundu, wal abyad, wengine ni weupe, wal aswadu, wengine ni weusi, wa baina dhalika, na baina hilo, yani kuwa hawa ni weupe, hawa ni wekundu, hawa ni weusi. Kisha akasema wasahlu, na mwingine akaja akazaliwa hali ya kuwa yuko sahali, yuko mwepesi, tabia yake ni nyepesi. Walhaznu, mwingine amezaliwa filhali ni mgumu katika tabia, huwezi ukaishi na yeye kwa sababu ya tabia zake. Walkhabithu, na kuna wengine wamezaliwa wao ni wachafu tu wa tabia, tabia zao ni mbovu. Watayibu, na wengine Mwenyezi Mungu amewaumba katika hali ya kuwa ni wazuri, wanapenda khairi, wanapenda mambo ya khairi. Sasa mbona wengine wamezaliwa ni weupe, wengine wamezaliwa ni wekundu, wengine wamezaliwa ni weusi, wengine wamezaliwa ni wepesi, wengine wamezaliwa ni wagumu, wengine wamezaliwa ni wachafu, wengine wamezaliwa ni weupe, yani ni wazuri. Hapa ni kulingamana na ile ardhi ambayo kwamba mtu au mchanga alioumbiwa. Kama tulivyosema, kama ukiangalia katika ulimwengu saa hii, ukizunguka ukienda sehemu utaona sehemu nyingine mchanga wake ni mwekundu, utaenda sehemu nyingine utaona mchanga wake ni mweupe, utaenda sehemu nyingine mchanga wake ni nyeusi. Sasa kila mmoja hii rangi ambayo kwamba tuko nayo, ukiwa wewe ni mweupe basi ujue umeumbwa kutokamana na mchanga ambao kwamba ni mweupe. Umeumbwa ni mweusi, yani ukiwa wewe ni mweusi umeumbwa kutokamana na wewe ni mweusi. Na vile vile katika uzito utaona mchanga mwingine ukienda hata kuchimba, ukijaribu kufukua sehemu ni ngumu kweli kweli, yani hata mpaka utumie mashoka na nini, mtalimbo na nini, huwezi kuchimba rahisi rahisi. Ikawa kuna watu wameumbwa na wao wako hivyo kwa sababu ya ile mchanga walioumbiwa, na wao ni wazito wa tabia, ni wagumu kwa sababu ya ule mchanga. Tatizo ni mchanga. Na vile vile kuna wengine ni wepesi, na vile vile na wewe ukienda ukichimba katika sehemu nyingine ya ardhi utaona kuna mchanga mwingine mashallah washuka tu wewe. Sasa ndio tabia zingine za watu. Na vile vile utaona mimi nikienda kilima, kuna sehemu mashallah inatoa mavuno, kuna sehemu haitoi mavuno, ndio tabia za watu. Kuna ardhi nyingine haimei hata kitu chochote, ndio watu wengine. Sasa utaona kila mmoja yuko katika vile alivyoumbwa kutokamana na ile ardhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo. Lakini haya yote ni matakwa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutuumba sisi kila mmoja katika hali moja tu, yani ikawa kila binadamu afanana na binadamu mwenzake, yani tujalie kila mmoja Mwenyezi Mungu mathalan amemuumba yeye ni mweupe, kila binadamu wanafanana, basi ingekuwa ni hivi, basi ingekuwa ni tatizo kubwa sana katika ardhi, kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim Anasema laula alfarqu wal ikhtilafu fi suwari lafasadat ahwalu nnasi. Anasema lau ungekuwa si huu tofauti tuliokuwa nayo, yani mwingine ni mrefu, mwingine ni mfupi, mwingine ni mweupe, mwingine ni mweusi, ingekuwa si huu tofauti tuliokuwa nayo, ikawa kila mmoja afanana na mwenzake, basi lafasadat ahwalu nnasi, yani hali za watu zingeharibika, watashattatat nidhamuhum, na zile nidhamu zao zingekimbiana na kuwa mbali. Walam yarif almadinu min rabbihi, na yule mwenye kwenda kukopa sehemu, mfano kuna mmoja wetu anaduka hapa, mtu akienda akikopa kwake, basi kwenda kudai deni yake ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule alomkopesha na mwingine sura ni moja tu, atamdai vipi yule ambaye kwamba amemkopesha yeye? Sasa ikawa Mwenyezi Mungu amemuumba kila mmoja awe na sura zake, awe na tabia zake, na vile vile anasema lau ungekuwa watu wote ni sawa, wala kana rajulu yaarifu arusahu, na hata ingekuwa mtu hawezi kumjua mke wake. Kwa nini? Kwa sababu ya sura zote zafanana, mtu hangeweza kumjua mke wake, wala hata mume pia hangeweza kumjua mume wake ni nani. Sasa kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu ametaka ulimwengu utembee pasina mgongano, Mwenyezi Mungu akamuumba binadamu kila mmoja katika sura yake na kila mmoja kutokamana na ile tabia aliyokuwa nayo. Sasa marhala ya kwanza, ndugu zangu, ambao kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Allahi Adam ni marhala turabia, ni marhala ya mchanga kama tulivyoashiria, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Na marhala ya pili ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Allahi Adam ni marhala tini, ni marhala ya mchanga, yani udongo. Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Allahi Adam kutokamana na marhala ya kwanza ni marhala ya mchanga, na marhala ya pili ni marhala ya udongo. Na udongo inakuja wakati gani? Ni pale unapochukua mchanga ukatia maji, ndiyo inapatikana udongo. Yani bimaana Mwenyezi Mungu kwanza alichukua mchanga, kisha akatia mchanga kama ule, akatia maji. Na marhala kama hii Mwenyezi Mungu ameashiria ndani ya Qur'an pale aliposema, idha qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin, pale alipokumbuka Muhammad, pale aliponena Mola wako kuambia malaika, inni, hakika mimi Mola wenu, khaliqun, ni mwenye kuumba. Yani Mola anawaambia malaika, mimi ni mwenye kuumba, basharan, kiumbe, min tini, kutokamana na mchanga, yani udongo. Yani bimaana marhala ya pili alopitia Nabii Allahi Adam ni marhala tin, ni marhala ya udongo. Na udongo nimesema inapatikana baada ya mtu kukusanya mchanga kisha akatia maji. Na marhala ya pili ni marhalatu allazim, ni marhala ya allazim. Lazim ni kitu gani? Lazim wanasema ni ule mchanga ambao kwamba imekorogwa vizuri ikawa imeshikana vizuri, ndio inaitwa allazim. Mfano wake mtu akichukua mchanga na akachukua simiti akikoroga vizuri mpaka ikashikana, basi utaona ina uzito fulani. Na ikawa Mwenyezi Mungu amechukua yale mchanga akaikoroga vizuri mpaka ikashikana vizuri. Na marhala kama hii Mwenyezi Mungu ameashiria ndani ya Qur'ani katika suratu Safat pale aliposema, fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Mahalu shahidi ni hapa, inna khalaqnahum, hakika sisi tumewaumba hawa binadamu min tinin, kutokamana na udongo. Udongo gani ya Rabbi? Lazibin ay yalsaqu bil yadi, ukishika inakwambata kwenye mkono kama ni mchanga mzito ambao kwamba imekwambata. Na hii marhala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria ndani ya Qur'ani. Marhala ya nne ambayo Mola ameashiria ndani ya Qur'an, khalaqahum min salsalin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu kutokamana na al-salsal. Salsali ni kitu gani? Ulama wanasema Ni ule udongo ambao kwamba imeganda, yaani udongo mfano ukishakoroga simiti na maji ukawa umeifanya ni matope ala sabili mithal, kisha inakuja ikawa inaganda. Na marhala kama hii udongo iliyoganda, lakini inaanza kuganda saa hii. Mwenyezi Mungu ameashiria ndani ya Qur'an pale aliposema katika Qur'ani, walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba huyu binadamu min salsalin, ay min tinin jafi, kutokamana na udongo iliyokauka, yani udongo ambao kwamba mchanga, kisha udongo, kisha udongo uliokauka, kisha akasema min hamain, kutokamana na udongo uliokuwa mweusi. Udongo ikianza kuganda hata rangi inabadilika, inakuwa ni nyeusi. Sasa marhala kama hii Mwenyezi Mungu ameashiria ndani ya Qur'ani, walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba binadamu katika min salsali, kutokamana na udongo ulioganda, min hamain, kutokamana na udongo uliokuwa mweusi, masnun, kisha akasema udongo ambao kwamba imepitiwa na miaka mingi, iliyokaa siku nyingi, mpaka ikawa imegeuka ikabadilika, inatoa kama harufu kwa sababu ya ile kukaa sana. Na hii ni marhala ya nne ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameashiria ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Marhala ya sita tumesema Nabii Allah Adam amepita kwenye marhala saba, ni marhala taswir, ni marhala afwan, hii ni marhala ya tano, marhala taswir, marhala ya kumtia sura Nabii Allah Adam alayhi salam. Pale aliposema sasa Nabii Allah Adam ashatengenezwa, sasa ni kutiwa sura. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Walaqad khalaqnakum, na hakika tumeumbeni nyinyi, Mola anatuambia thumma sawwarnakum, kisha tukawatia nyinyi sura, yani baada ya zile udongo zikatengenezwa akaumbwa binadamu, sasa akatiwa sura yule binadamu. Thumma qulna lilmalaikati, kisha tukamwambia yule malaika, tukamwambia malaika usjudu li adama, msujudieni Nabii Allahi Adam. Fasajadu, wale malaika kama ilivyokuwa ndio desturi zao, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamwasi Mwenyezi Mungu, wakatekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wote wakamsujudia Nabii Allahi Adam, illa Iblisa aba, isipokuwa Ibilisi akakataa, an yakuna maa sajidina, awe miongoni mwa wale wenye kusujudu, yeye akakataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Na hiyo inshallah tutaashiria Ibilisi kukataa kumsujudia Nabii Allahi Adam. Leo ni kuashiria tu marhala kama hii, marhala ya kutiwa sura Nabii Allahi Adam. Marhala ya saba au marhala naam ya saba ya sita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kwamba ikafika sasa Nabii Allahi Adam ameumbwa, lakini katika kuumbwa kwake tuseme kama sanamu tu, yuko yani anayo mwili, ana mkono, ana mguu, lakini bado Mwenyezi Mungu hakumtia roho, bali akafika daraja akakauka kabisa, akawa ni binadamu mgumu. Na marhala kama hii Allah akaashiria pale aliposema khalaqa al-insana, Mwenyezi Mungu amemuumba mwenye binadamu min salsalin, kutokamana na udongo uliokuwa mkavu, kalfakhar, ikawa ni kama alfakhar. Wanasema alfakhar ni kitu gani? Atibu alladhi, ni ule udongo ambao kwamba ihtaraka, iliungua, hata wasala ila nihayati jafafi, mpaka ikafikia katika mwisho wa kukauka. Ikawa sasa Nabii Allah Adam kana kwamba vile alivyo ni kana kwamba yani ni kama udongo ambao kwamba ilitiwa kwenye moto ikawa imechomeka, akaganda daraja ya mwisho, akawa ana nguvu zote, lakini bado ni kama sanamu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hakumtia sura. Sasa ikaja marhala ya saba, nayo ni marhalatu nafkhi ruhi hatta sara Adama au hatta sara Adam. Anasema marhala ya saba ni marhala ya Nabii Allahi Adam kutiwa sura, na hili Mwenyezi Mungu ameashiria ndani ya Al-Qur'an Al-Karim pale aliposema, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Mola akasema fa idha sawaituhu, pindi nikimweka sawa huyu Nabii Allahi Adam, bimaana nikamtengeza vizuri, nikamuunda, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikafukuzia kwa huyu Nabii Allahi Adam kutokamana na ruhu yangu, faqa'u lahu, basi pomokeni kwa huyu Nabii Allahi Adam sajidina, hali ya kumsujudu. Sasa Nabii Allahi Adam hapa amekamilika katika kuumbwa, lakini marhala aliyopita, marhala ya kwanza ni marhala turabia, amepita katika marhala ya mchanga, marhala ya udongo, marhala ya kwamba udongo sasa ikawa imetengenezwa na kukorogwa vizuri, ikawa inamwambata mtu vizuri, na marhala kama hiyo amepitia Nabii Allahi Adam. Marhala ya nne ikawa ule udongo ikaanza kukauka. Marhala ya tano ni marhala kama hii ambayo kwamba tumeashiriwa, marhala ya kumtia sura Nabii Allahi Adam, na zingine kutiwa Nabii Allahi Adam, yani ikawa amefika katika marhala ya kwamba yuko katika hali ya kama sanamu tu, hakuna mwili, hakuna kila kitu, lakini hataharak. Ikawa marhala hiyo ameashiria Mwenyezi Mungu. Kisha marhala ya mwisho ni marhala ya kumtia Nabii Allahi Adam sura, yani roho. Baada ya hapo Mungu akaambia malaika, ondokeni kwa huyu Nabii Allahi Adam, mumsujudie Nabii Allahi Adam. Lakini nimalize hapa swala, mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampitisha Nabii Allahi Adam katika hali hii, akapitia mchanga, akapitia udongo, akapitia katika udongo iliyoganda, akapitia katika marahil tofauti tofauti, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo uwezo wa kumwambia Nabii Allahi Adam, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kufanya ni yule ambaye kwamba alladhi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka kufanya jambo lake, yeye akisema tu kun, kuwa, na ile jambo fayakun, pale pale inakuwa. Kama wana wa tablighi wanakuambia, Mwenyezi Mungu akitaka kufanya kitu anasema tu kun, kabla ya kafu na nuni kushikana, jambo kama ile ishakuwa. Sasa alikuwa anayo uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kumuumba Nabii Allahi Adam katika hali kama hiyo, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anampitisha Nabii Allahi Adam katika marhala ya mchanga, marhala ya udongo, marhala yani marhala tunazimi, marhala taswiri, marhala nafsi ruhi? Kwa nini anapitia katika marahili kama hii wakati yeye anayo uwezo wa kusema kun fayakun, amwambie Nabii Allahi Adam kuwa na akawa Nabii Allahi Adam? Ulama wanasema wametaja vitu vingi, lakini Mwenyezi Mungu ametaka kudhihirisha kwetu sisi ukubwa ule aliokuwa nayo. Angalia, alhamdulillah, leo kila mmoja akionekana anapendeza, kila mmoja hapa akona anatamka, anaongea, anafahamu, lakini asili ni mchanga. Asili yako imetokamana na mchanga ambao kwamba haitaharaki. Mchanga haina fikra wala haina akili. Iwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi kutokamana na kitu ambacho kwamba haitaharak wala haina akili wala haina fikra? Hiyo inaonyesha ule uwezo na ukubwa aliokuwa nayo nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wameashiria mambo mengi, lakini inshallah tutakomeka hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.